Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya na penye nipo kukwema. Kimeumana tena, kuna ujumbe wa kutisha ambao umetumwa na kugonga ikulu ya Rais William Ruto. Sasa Ruto amekataliwa hadharani mchana peupe baada ya kukatazwa kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, kituo cha karantini kupambana na ugonjwa wa Ebola hakiwezi kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Sasa ujumbe huu umeweza kutumwa na gavana wa kaunti ya Laikipia ambaye anaitwa Joshua Irungu. Amemkataa Rais William Ruto mchana peupe kwa kusema ya kwamba kama wana Laikipia hawawezi kukubali kituo cha kupambana na ugonjwa wa Ebola kujengwa katika kaunti ya Laikipia, liwe liwalo, liwalo na liwe. Tusikize vile amezungumza.
Governor Laikipia County kwamba Ebola quarantine iweze kufanywa katika kaunti ya Laikipia. Tumefanya utafiti wetu na tukasema ya kwamba hapa katika Laikipia tumekataa, hatutaki hiyo maneno. Lakini kwa wakati huu hakuna Ebola signs, hata any signs au symptoms katika Laikipia County, na kwa hivyo tumekataa na tumekubaliana kama viongozi na kama wakaaji wa Laikipia County, hatutaki quarantine hiyo imependekezwa ati itaanzishwa katika Laikipia County, kwa sababu hiyo it is to expose our people of Laikipia kwa mambo ya Ebola which is not there, so inakuja kuwa introduced katika Laikipia County. Sisi na kule inafaa inasemekana itawekwa, tuko na uhusiano. Kwa hivyo hii is a very bad virus, na kwa hivyo hatungetaka hata kidogo, on behalf of the great people of Laikipia County.
Huyo ni gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidola kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Unajua kuna madai kwamba kulikuwa na makubaliano kati ya serikali ya Rais William Ruto na serikali ya Donald Trump kujenga kituo cha kupambana na wale ambao wako na ugonjwa wa Ebola katika kaunti ya Laikipia. Ikumbukwe serikali ya Marekani ilikuwa tayari imetenga bilioni 1.7 kusaidia ujenzi huo ili Wamarekani wale ambao wako na Ebola na wako katika taifa lile la Kongo wapandishwe ndege, wasafirishwe Kenya, waende kule Laikipia washughulikiwe huko. Na Marekani haitaki kuwaona wananchi wao ambao ni Wamarekani wako pale DRC waende Marekani. Wanataka wakuje Kenya, wakipona ndio wasafiri waende Marekani. Jambo hili limeweza kupingwa. Huyu gavana Joshua Irungu amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hawawezi kukubalia kituo hicho cha karantini kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Kwa nini? Kulingana na yeye, anasema ya kwamba ni kufungua mlango wana Laikipia kugonjeka ugonjwa wa Ebola. Ikumbukwe ya kwamba mapema Katiba Institute, najua shirika hili ni linahusisha wanasheria, walienda mahakamani wakapinga, wakasema hatutaki kituo hicho cha karantini kujengwa hapa Kenya. Na Jaji Patricia Nyaundi akasimamisha hiyo shughuli ghafla. Nimeona viongozi wengi sasa wamegeuka, na wale ambao ni wa broad-based government, yule sijui Kaluma wa mbunge wa Homa Bay Town, yeye alikuwa anasema Wacha tu kituo hicho cha karantini kiweze kuundwa hapa Kenya kule Laikipia. Wale wa broad-based government wao ni kuunga mkono. Unajua hamna yeyote ambaye anaelewa dili hii ama makubaliano haya yalikuwa siku gani, ni akina nani walihudhuria kikao hicho, walizungumza nini, wakatia sahihi. Kwa nini? Unajua sasa mataifa mengine wameweza kufunga mipaka yao. Hapa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni mzee Museveni, mzee amemumunya jumvi, lakini amefikiria hatutaki Ebola ingie Uganda. Amezuia mipaka, hamna kwenda huko, hakuna. Sisi tumefungua milango wakuje. Ikumbukwe ya kwamba ni pigo kubwa sasa hivi. Nimeona kuna taifa lingine hapa ambalo limeweza kutoa amri kwamba hata Wakenya wasije wakasafiri huko. Nitaleta uchanganuzi baadaye nizungumzie hayo, kwa sababu sisi tulikuwa tushafungulia wala ambao wameathirika na ugonjwa huu wa Ebola wakuja hapa Kenya. Sasa tumepigwa marufuku. Nitaleta uchanganuzi kuhusiana na marufuku hayo. Unajua, ikiwa haya yote yangetimizwa hapa Kenya, number one, hiyo Marekani ambayo inatuambia ya kwamba tuunde kituo cha kushughulikia wa Marekani ambao wako Kongo wakiwa na Ebola wakuje hapa Kenya, hatua ya kwanza tungeiona ni Marekani kutufungia milango, Wakenya wasiingie huko Marekani kwa sababu visa vya Ebola vimekuwa huko Kenya. Walizuia wenzao wa Marekani kutoka DRC kwenda Marekani. Wakikuja Kenya inamaanisha hata Kenya tutafungiwa, hatuwezi enda Marekani. Na mataifa mengine watatuzuia. Kwa hivyo nimeona baadhi ya wanasiasa akina Edwin Sifuna, akina Rigathi Gachagua, wengi wamezungumza. Havi aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria humu nchini LSK amezungumza. Wamesema haiwezekani, wabunge lazima musitishe hii shughuli, lakini mahakama bado ishasitisha hii shughuli kuendelea hadi kesi iliyowasilishwa na Katiba Institute isikizwe na kuamuliwa tarehe 2 mwezi ujao wa 6 2026, kumaanisha on Tuesday next week we will be here to inform you the decisions zile ambazo zinaenda kupitishwa. That is where we are. Kwa hivyo ni ujumbe mbaya kwa Rais William Ruto kwamba amekatazwa, hawezi kukubaliwa karantini kujengwa katika kaunti ya Laikipia kwa sababu wamesema na wao ni wananchi, wao ni Wakenya, wao ni watu ambao wako na uzima na maisha yao yanaendelea, hawataki kuathirika na ugonjwa wa Ebola. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea kuhusiana na ujenzi wa karantini, kituo ambacho kitashughulikia wale ambao wako na Ebola wa Marekani kutoka DRC. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.